Ameondoa aibu yako katika jina la Bwana majeshi. Usiku wa leo ninaongea na mtu ambaye amechoka. Mimi ninamjua Mungu, namtumikia. Siko hapa kupoteza wakati, niko hapa kukamilisha assignment ambayo nimepewa na mbingu. Sema amina. Karibu pastor. Niko hapa kutekeleza assignment ambayo nimepewa. Naongea na mtu ambaye unahitaji kubadilishiwa maisha. Naongea na mtu ambaye kuna kitu ambacho kimekuwa kero. Naongea na mtu ambaye Nairobi umechoka nayo, unatamani kwenda Kisumu, unatamani kurudi Western, unatamani kurudi Uganda Mataita. Naongea na mtu ambaye unatamani kurudi Uganda, unatamani kurudi Burundi kwenu. Naongea na mtu ambaye unatamani kuachana na kile unafanya. Mungu wa majeshi ameondoa aibu yako leo katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Ninaongea na mtu ambaye umechoka, kuna kitu unahitaji, kuna kitu unataka. Naongea na mtu ambaye unatamani Mungu aseme jambo. Umekosa watu wa kukusikiliza, lakini Bwana amenituma, ako tayari asikie mahitaji ya moyo wako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Ikiwa nitakosa mtu kanisani, naomba nipate mtu kwa mtandao. Kama nitakosa mtu kwa ibada, naomba nipate mtu kwa Facebook, naomba nipate mtu kwa YouTube ambaye anasema, Mungu niko hapa, nataka aibu yangu iondoke katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Nimemwona Mungu wa majeshi akigeuza hali za watu ambao wananuka mbele za watu. Nimemwona Mungu wa majeshi ambaye anageuza uvundo wa watu, anageuza harufu mbaya inakuwa manukato. Ninaongea na watu wakiwa kwa manyumba, watu waliolala, watu wako kwa barabara, watu walio nje, mahali popote sauti inafika. Hata kama uko ndani ya nyumba umelala, kitanda chako leo kitakuwa speaker kwa hiyo nyumba, meza itakuwa amplifier, utaisikia sauti ya Bwana, maisha yako yatapona katika damu ya mwana-kondoo. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninamtumikia Mungu asiyeshindwa, aliyetengeneza barabara mahali pasipokuwa na barabara. Atafanya barabara pale umekosa njia. Mungu atakutengenezea njia. Mungu atakutengenezea njia. Atakutengenezea njia. Natangaza, tengeneza njia leo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 23. Mungu, aibu yako imeondolewa katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sijui, oh, asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Kitabu cha Mwanzo 30:23 inasema, akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Busoma yako pastor. Wastahili Roho Mtakatifu.
Haleluya. Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 23.
Naam.
Inasema akapata mimba akazaa mwana akasema Mungu ameondoa aibu yangu.
Amina. Huyu Raheli mke wa Yakobo, maandiko yanasema akapata mimba akazaa mwana akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Twende 24 pastor.
24.
Yes.
Akamwita jina lake Yusufu akisema Bwana aniongeze mwana mwingine.
Yaani jina Yusufu linamaanisha aibu imeondoka. Raheli alikuwa mke wa Yakobo. Raheli alichelewa kupata watoto. Lea akazaa mapema, Raheli akachelewa. Aliyezaa Esau na Yakobo akachelewa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamkumbuka Raheli kule juu, inasema hivyo. Akapata mimba akazaa pale juu, ninasema Mungu akamkumbuka Raheli. Sikiza, 22, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. 23 ndiye anasema akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Sema amina. Usiku wa leo kuna aibu Mungu anatoa katika maisha ya mtu. Natangaza kuna aibu inaondoka. Umeshinda ukiwa na aibu, unaamka ukiwa na heshima. Umeshinda ukiwa na kilio, natangaza unaamka na kicheko. Natangaza kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza aibu inaondoka. Natangaza aibu inaondoka. Sema haleluya. Mungu akamkumbuka Raheli, akapata mimba, akazaa mwana, akamuita nani? Yusufu. Lakini kabla hajamuita Raheli anasema maandiko anasema akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Nini nafanya aibu inaondoka? Mungu amemkumbuka Raheli. Ukikumbukwa na Mungu wa majeshi, aibu lazima itatoweka katika jina la Bwana. Nimehubiri Mwatate kwa revival, mama mmoja kipofu akaona. Nimehubiri kwa revival Mwatate, msichana aliyekuwa na kufa akafufuka. Nimehubiri revival Mwatate, msichana mmoja ambaye alikuwa ameolewa na nyoka akiwa haongei. Jana naongea na Reverend Ibrahimu, baba yake Heleni, akiniambia msichana uliyemhudumia akiwa haongei, mtumishi wa Mungu mwenye alikuwa haongea na kaa bubu, huyo msichana sahi anaongea, anasema alikuwa ameolewa na nyoka. Huyo msichana akasema hivi, aliambia mama mke wa Reverend, kwa sababu ni mambo mazito hangemweleza Reverend. Akasema hivi, nyoka alikuwa analala na mimi. Pole kwa watoto wadogo walio hapa. Labda sijui nitaiweka namna gani. Ule nyoka alikuwa anamtumia huyu mama kwa njia mbili. Sema amina. Nikisema hivyo mtu mzima nataka kuelewa kwa njia nini? Mbili. Anaongea na mama Reverend, mke wa Reverend Ibrahim, akamwambia sasa ninaongea na mimi sina namba ya apostoli, naomba mumpigie simu mwambie mimi ninaongea. Aliyekuwa ameolewa na nini? Na nyoka. Sasa anaongea. Sema amina. Aliyekuwa ameolewa na nini? Na nyoka. Nikimwombea msichana ama ile mama, hakuwa anaongea, hata hakuniongelesha, maana amefungwa kinywa, anaongea kwa wakati fulani, akisikia aongee, akisikia asiongee, na ananyamaza hivyo na anaishi hivyo. Lakini alipofungua moyo wake, na licha ya kwamba alikuwa haongei, masikio alikuwa anasikia kile Mungu anaongea. Na jinsi alivyopokea neno la Bwana kwa nguvu ya neno la Mungu, huyu mama anaongea leo. Natangaza hali yako itaongea. Natangaza hali yako itaongea. Leo nimetumwa na Bwana niondoe aibu ya maisha yako, niondoe aibu ya biashara, niondoe aibu ya ndoa yako, niondoe aibu ya masomo ya watoto, niondoe aibu ya uchumba wako. Sema power. Ninaongea na mtu ambaye umekuja ukutane na Mungu. Watu walio nje katika jina la Bwana, geuzia kamera kwa praise and worship. Wacha nishuke chini nione watu wa overflow. Saa ingine ni vizuri tuache ungwana. Sema wacha ungwana. Patia mtu haifa, mwambie aibu yako inaondoka. Mwambie mtu aibu inaondoka leo. Mwambie aibu inaondoka leo. Raheli akapata mimba. Raheli akapata mimba akazaa mwana. Natangaza hali yako ambayo ina utasa, utasa wa pesa, utasa wa kiroho, utasa wa kibiashara. Roho ya utasa leo lazima itakuachilia. Natangaza leo wala sio kesho, kwenye huduma yako utasa utakuachilia. Sema power. Nataka Uandae. Nikimleta mtumishi wa Mungu akiweka forward gear ya kusema nini? Ya kusemaje? Ya kusemaje? Alafu atasemaje tena? Sema haleluya. Natangaza chochote kimepangwa, waliopanga aibu yako leo naigeuza kuwa baraka. Watangaza kama mtumishi wa Mungu, hautakaa chini ya mateso, hautakaa chini ya laana, kwa damu ya mwana-kondoo. Watangaza leo ya kwamba chochote kilikamatwa na wachawi, kilikamatwa na waganga, kilikamatwa na majini, wataachilia leo, wala sio kesho. Sema power. Hebu tingisha mtu mwambie, huyo ni mimi leo naondolewa aibu. Yale mambo niliona Mwatate kwa revival kwa Reverend Ibrahim Mwasi, na mambo niliona Mungu akifanya Sisera. Tangu nimeanza kuhubiri, nimehubiri Western Busia, nimehubiri Bungoma, nimehubiri Eldoret, nimehubiri Kitale, nimehubiri Mumias, nimehubiri Kakamega, nimehubiri Ukambani, nimehubiri Mombasa, nimehubiri Uganda, niko Nairobi. Sijaona kile Mungu alifanya. Watangaza leo, Roho Mtakatifu atabatiza watu. Kuna vitu vitang'olewa. Pale waliweka jina lako, pale waliweka nyota yako, nitaita nyota yako leo, nitaita ndoa yako leo. Waliosema utaolewa, waliosema utazaa, watangaza leo, Roho atakuhudumia. Tutawasha moto wa Bwana. Sema power. Ninaongea na mtu, yani Helen mwanangu, hata kama wengine hawaamini Mungu namtumikia, peke yako muamini Mungu. Kama leo Helen unafanya kazi Kongo, dota, kama hao hawataamini. Kwa hii madhabahu nimekuombea watu wakiwa naona hapa. Nimeombea rafiki yako Viki hapa. Viki amekuwa, yani promotion zimekuwa kama maembe, msimu wa maembe. Maembe yanaangukaga yenyewe. Dota, kama nitakosa mtu mwingine, naomba yule mwenye hasikanishi Mungu akuongezee katika jina la Bwana. Maana sioni kama upande huu kile wanaelewa. Natangaza leo, hiyo nyoka iliyo Western, hiyo nyoka iliyo Kisumu, hiyo nyoka ya Uganda, tutaiua leo. Tutaua leo mashetani yao, majini yao, mapepo yao, madawa yao, mailizi yao, tutang'oa leo. Sema power. Hata kama dota nitakosa mtu, yani ni asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu. Yule nyanya alipona kipofu ni nyanya yake Helen, ni shosh wa Helen Mkamburi, sababu niliambiwa ndiye amezaa mamake mzazi, yule nyanya kipofu ambaye aliponywa juzi. Huyu hapa ni shosho yake kipofu huyo. Kwa neema ya Mungu akapewa macho, Mungu akaondoa aibu ya kutokuona. Kuna mzazi unashindwa, ona ndio huyu anafuata kitambara. Hapo ninamuuliza hii nini, nasema nikimuuliza hii ni nini, anasema ni kitambara ya white. Hii ni nini? Ni kitambara ya white. Ichukue. Sasa ananifuata, ichukue. Ona jinsi watu wanasmile, wanasmailia muujiza. Mungu akikutendea utasmile kama mashine. Natangaza leo kwa damu ya mwana kondoo, waliokupandika majina, nimetumwa na Bwana nikwambia kwamba aibu inaondoka. Watangaza aibu inaenda. Pokea jina jipya. Waliokuita malaya, waliokuita ombaomba, waliokuita una akili, watakuita mbarikiwa, watakuita mtu mwenye hekima, watakuita mtu wa maana. Uliyeziko huduma yako, natumana nguvu za Bwana. Zamani ulikuwa unaomba, zamani ulikuwa unaona maono, maono yameenda wapi? Na kuitia maono yako, na kuitia maono yako, naita maono yako, sema power. Naita maono.
Sio kesho, leo. Huyu ndiye mama aliyekuwa kipofu, sasa anaona kwenye revival ya Mwatate. Huyo nyanya, huyo Mungu wa mbinguni, muona anafuata kitambaa, muona anafuata kitambaa, muona anatembea, muona anaenda, ona anafuata kitambaa. Kipofu, umekuja ukiwa kipofu kwenye baraka yako, biashara yako imekuwa kipofu, kwenye ndoa kumekuwa na upofu, kwenye maombi kumekuwa na upofu. Natangaza leo Jehova anang'oa. Natangaza Bwana atang'oa. Natangaza Bwana anang'oa. Natangaza Bwana anang'oa. Natangaza Bwana anang'oa. Sema power. Mungu wa mbinguni uliyeinua watumishi wengine Nairobi, ni zamu yangu Adonai, ni zamu ya huyu aliyekaa hapa, ni zamu ya mtu wako kwa ibada ya leo. Revival hii Bwana, ondoa barabara za aibu, ondoa mavazi ya aibu. Watangaza barabara za aibu zinatoweka leo, barabara ya aibu. Natangaza ya kwamba Yusufu wa maisha yako atazaliwa baada ya revival hii. Kuna watu ambao wanatoka na mimba za biashara, wanatoka na mimba za ndoa, wanatoka na mimba za kazi, wanatoka na mimba za kujenga, mimba kununua shamba, mimba kununua ploti, mimba kufungua kanisa, mimba kumtumikia Bwana, mimba kurekodi wimbo wako, mimba kuongeza vyombo kanisani, mimba kumalizia nyumba yako, mimba kulipia mahari, mimba kusomesha mtoto wako, mimba school fees ndio hiyo. Atangazo leo kwa damu ya mwana kondoo, kila madhabahu Jehova atang'oa, Jehova atabomoa, Jehova atabomoa, Jehova atabomoa. Sema power. Wastahili Bwana. Aibu ya kanisa lako Nairobi inatoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inatoka kwa damu ya mwana kondoo. Aibu inatoka katika jina la Yesu. Aibu inatoka. Aibu inatoka. Funga macho yako, sema mambo mawili matatu kwa kinywa chako mwenyewe. Sema mambo mawili matatu kwa damu ya mwana kondoo. Ongea vitu, ongelesha hali yako. Ongelesha hali yako katika jina la Bwana majeshi. Ongelesha hali yako. Ongelesha hali yako. Ongelesha hali yako katika jina la Yesu. Tunapoongea kuhusu aibu, aibu ni nini? Sikiza. Aibu ni nini? Aibu ni nini? Aibu ni ile hali ambayo inayokufanya uonekane kushindwa mbele za watu. Aibu ni ile hali ama ni kile kitendo cha kushindwa machoni pa watu wakati ulihitajika kufanya kitu fulani. Mbele za watu unajikuta ya kwamba umeshindwa kufanya. Sasa ile hali ambayo itakutokea, vile utakavyokaa, vile watu watakavyokutazama, hiyo ndio aibu. Yaani aibu ni kile kitendo cha kushindwa machoni pa watu, mbele za watu. Iwe ni mtu mmoja unashindwa kufanya jambo fulani, alafu linakufanya unakosa ujasiri, linakufanya unakosa kujikubali kwa kile kimetokea. Aibu. Sema amina. Leo aibu yako na iondoke. Sema amina. Leo aibu yako na iondoke kwa damu ya mwana kondoo. Aibu yako leo na iondoke katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Jambo la pili, aibu ni nini? Aibu ni unyonge ambao unahisi ya kwamba umekosea mahali fulani. Yaani unahisi umekosea mahali fulani ambapo huwezi rekebisha saa hizo, na umekosea kwa kutokujua ama hata kwa kujua.
Sema amina. Kwa hivyo leo haijalishi kuna aibu ambayo imesababishwa na kampani ya marafiki ambao umekuwa nao, ama majirani, ama imesababishwa pengine na watu ambao ulisimama na wao kwa njia moja ama nyingine, lakini baadaye ukajikuta ya kwamba msaada uliopatia umegeuka kuwa aibu kwako. Mungu anaiondoa bado katika jina la Bwana. Sema amina. Aibu ni nini? Aibu ni ile hali ya mtu uliyemtuma, umemtuma akuwakilishe ama afanye kitu fulani kwa niaba yako, maana hutapata nafasi, lakini matokeo, ripoti uliyopata jinsi imefanyika sio vile ulitarajia. Unanielewa? Sasa utakuta ya kwamba wewe unasikia aibu hata kukutana na wale watu ulimtuma kati yao. Unaona aibu hata kuwasalimia, Na huyu mtu mwenyewe pia hata akirudi anaona aibu pia kukupea ripoti, kwa sababu anajua yani hajakuwakilisha vizuri. Sema amina. Natangaza Mungu anaondoa leo katika jina la Bwana majeshi. Mungu anaondoa. Kuna watu wana aibu ya mavazi, anaogopa kwenda kanisani kwa sababu hana nguo nzuri. Nataka kusema ya kwamba moyo wako ni zaidi ya mavazi. Moyo wako ni zaidi ya mavazi. Kuna watu anakosa kwenda kanisani kwa sababu hana sadaka. Moyo wako ni zaidi ya sadaka. Sema amina. Moyo wako ni zaidi ya nini? Ya sadaka. Mungu anataka moyo wako. Leo natangaza kile kinakufanya ukose ujasiri mbele za watu, ukose ujasiri kwa familia. Natangaza Bwana anakiondoa leo. Watangaza Baba anaondoa. Watangaza Baba anaondoa. Watangaza Baba anaondoa. Roho Bwana anaondoa. Sema haleluya. Kila maneno chochote kile wamenena, kila maandishi walioandika, wakasema utafanikiwa, wakasema utaweza, wakasema utatoboa. Watangaza Bwana anaondoa. Watangaza Baba anaondoa. Watangaza Bwana anaondoa. Sema power. Hebu sikiza, soma nami. Soma nami kitabu cha Hesabu. Hesabu 12 ule mstari wa 13 hadi 14. Pastor Kipto, kwa haraka tu baba. Nimesema nahubiri kidogo, mlete mtumishi. Hata sijafika saa 6 bado.
Kitabu ni cha Hesabu 12 mstari wa 13.
Yes. Naam.
Na maandiko yanasema, Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate usoni tu, angeliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena.
Sema amina. Haya maandiko tumesoma ni story ya Haruni na Miriam. Sema Haruni na Miriam. Musa alikuwa kigugumizi, alafu weakness ya pili akaoa mwanamke Mkushi. Alipooa Mkushi, Miriam na Haruni wakamuongea, wakamsengenya kuhani, wakasengenya nabii. Walipomsengenya, Mungu akakasirika, akakasirika na wao. Alipokasirika na wao, kile kilichowapata Miriamu na Haruni wakaomba. Wakamwambia Musa, tunajua tumekosea, tuombee kwa Mungu, tumekosa. Sema amina. Sasa walipomwambia Musa waombee kwa Mungu wamekosa, sasa Mungu anamjibu Musa. Sema amina. Mungu anamjibu Musa, anamwambia sheria ya Torati katika Israeli kuna aibu ilikuwa inakupata, aibu ya 7 days, na hii aibu ulikuwa unatemewa mate na mzazi. Yaani kuna kitu ungefanya, baba yako anakutemea mate kwa uso. Akikutemea mate kwa uso, unakuwa na aibu kwa siku 7 na unatengwa for 7 days bila kuonekana mbele za watu. Unakaa mahali ambapo watu hawakuoni mpaka siku 7 zikiisha ndio utatokelezea. Ndio Mungu anamwambia Sawa, umesema ni wewe unataka niwaponye. Lakini sasa kama angetemewa mate na baba yake, angekuwa na aibu kwa siku ngapi? Kwa siku 7. Na angetengwa. Ulikuwa unatengwa na watu, unakaa kando. Kule kitendo cha kukaa kando ni kwamba utengeneze kwanza, uende uombe baba yako msamaha, ama hicho kipindi uendelee kutubu. Kwa sababu gani baba mzazi amekutemea mate kwa uso? Sema amina. Kwa hivyo unakuwa mtu wa aibu kwa sababu ya mate ya mzazi. Sikia sasa. Sasa Yesu Kristo ni mvunja desturi. Sema ni mvunja desturi. Sasa Yesu alipokuja, tunamuona Yesu anakutana na kipofu, anatema mate chini, anakoroga matope, anapaka kipofu, kipofu anaona. Sema amina. Kumaanisha kwamba dhambi iliyofanya watoto wakatemewa mate na wazazi wao, Yesu amekuja, ameifiria msalabani. Ile dhambi ameigeuza, ile aibu ameibeba. Aibu yako amebeba, aibu yangu amebeba, huzuni yako amebeba. Sema amina. Akapaka kipofu mate yenye kuchanganya matope, akamwambia nenda ukanawe. Alipoenda kunawa akarudi anaona. Namba 2, Yesu anatema mate kwa kidole chake, anapaka mtu bubu, anampaka mate kwa ulimi. Bubu alipompaka mate kwa ulimi, yule bubu akaongea. Mate yalitumika kuleta laana, mate alitumia kuleta, lakini sasa yale yale mate yamegeuzwa, yanaleta uponyaji, yanaleta baraka, yanaleta uzima. Natangaza ya kwamba silaha waliotumia kupiga boma ya kwenu, Mungu ataitumia kumalizana na wao. Silaha waliotumia kumaliza maisha yako, Mungu ataitumia kunena baraka kwako. Sema haleluya. Simama kwa miguu yako miwili. Simama katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai. Heshima na adhama nakupa. Pokea utukufu mbinguni. Ebu pastor, ebu nisomee baba Zaburi 132:18.
Na nitasoma.
Yes.
Zaburi 132 mstari wa 18.
Naam.
Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itastawi.
Mungu anavika adui zako aibu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu rudia baba.
Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itastawi.
Natangaza unapokea neema kustawi. Natangaza neema kustawi katika jina la Yesu. Natangaza neema kustawi kwa damu mwana kondoo. Aibu yako Mungu anaondoa, anakuvika heshima. Natangaza heshima, natangaza baraka, natangaza kibali cha Bwana. Sema haleluya. Aibu zake nitawavika. Aibu zake nitawavika. Sorry, okay, sorry. Adui zake, sorry, adui zake nitawavika. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji yake itastawi. Mungu akupe kustawi 2026, mwaka wa mavuno. Natangaza kustawi. Mungu akupe kustawi. Watu wa Mungu, nataka kusema ya kwamba miaka inakuja, kesha kama hii haitatoshea kanisani. Narudia tena, kesha kama hii sitafunga skrini moja nje. Natangaza ya kwamba kuanzia mwaka huu kuendelea mbele, sema amina, hatutatoshea hapa wala pale nje katika jina la Bwana. Natabiri kama nabii wa Bwana chini ya mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu ya kwamba hatutatoshea hapa, hatutatoshea hapa. Maana aibu ikiondoka, watu wanainuliwa, watu wanaokoka, watu wanapona, watu wanakombolewa, Watu wanatakaswa. Sema power. Ninanena kama nabii wa Mungu kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ya kwamba wewe na mimi, mimi na wewe, Mungu anatutumia kuondoa aibu katika maisha ya watu. Ninakutuma usiku wa leo ya kwamba pale unaishi, ya kwamba pale umezaliwa, nenda ukaondoa aibu, nenda ukatoa aibu. Atangaza leo pale kwa biashara, kwa ile kampuni, kwa hiyo boma, kwa hiyo ploti, nenda ukaondoa aibu. Sema haleluya. Ninapomleta mtumishi wa Mungu katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni, nataka uandae moyo wako, maana Roho Mtakatifu anahamisha aibu kwenye maisha yako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Mungu anahamisha. Mungu anahamisha. Mungu anahamisha. Mungu alinitoa kuvaa slipa za kufunga na waya. Mungu aliyenitoa kuishi na miwa ya kampuni ya Mumias Sugar, na kula miwa, trakta zinapita na nimefunga tangu asubuhi mpaka jioni. Trakta zikipita naokota miwa na kula, alafu na kunywa maji ndio nafungua nayo. Huyo Mungu akanitoa kufunga slippers na waya ya kopa. Nikiwa Shibale Mumias nimefunga slippers na waya ya kopa. Leo naweza vaa kiatu. Nikiwa Mumias nimelimbia watu mashamba, nimepalilia miwa ya watu, nimechimba, nimefanya kazi ya mjengo, nimekoroga kokoto ama zege. Nikiwa Mumias nimetumika kuvunia watu mashamba, vibarua vya kulima mahindi. Lakini leo tunavuna roho za watu, tunavuna mioyo. Leo tunavuna uponyaji, tunavuna vipawa, tunavuna baraka. Sema haleluya. Aliyeniona Mumias huyo anaweza lia machozi wakati naongea. Mumias, Mumias, nimelima vibarua shamba, kupalilia mahindi mashamba ya watu. Usidharau pale unaanzia. Leo kama leo naweza nunulia mtu ama mtoto wa mtu hata kama ni kalamu. Kama leo naweza nunulia mtoto wangu hata kama ni yeboyebo akavaa. Maisha umepitia, watoto wako watapitia. Kile nimepitia, Mungu hajaruhusu wanangu wakapitia. Watangaza kile umepitia, watoto wako watapitia, watoto wako watapitia. Sema haleluya. Laitu injili yangu kuokoka, palitoka mhubiri kutoka Uganda, Pastor Joshua. Pakatoka mhubiri Busia kule Funyula, Reverend Omala. Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 Disemba, kiwa kijana mdogo sana. Mhubiri akasema Mungu anaweza badilisha aibu yenu. Mhubiri akasema Mungu anaweza fanya waliokudharau wakutamani. Mhubiri akasema Mungu anaweza fanya waliokutemea mate wakakuona asali. Wezi amini wewe, wezi amini. Kwa sababu unaniona na tai na suti, wezi amini. Nimelalia dust coat chini kwa floor, nikashikwa na ugonjwa kutapika damu kwa floor. Dust coat, unaijua dust coat ni nini? Na kwa sababu tunaishi Shibale, kampuni ya Mumias Sugar iko hapo, kwa hivyo inapeanaga ma dust coat hizo, ma overall inapeana sukari. Usiseme sasa kila mwisho wa mwezi kampuni iko na budget ya kupea wafanyakazi sukari na viatu. Wakishuka tu kutoka kwa kampuni, wakifika kule Shibale wanauza ma dust coat. Kwa hivyo mimi dust coat nimepewa na mtu aliyenunua. Hebu imagine upewe dust coat kukusaidia baridi, si jacket, lakini dust coat imerudi mattress. Leo ati mgeni anaweza kuja kwangu alale kwa mattress. Leo naweza nunua mattress niweke kanisani wageni walalie. Leo naweza lipia mtu pesa akalala kwa hoteli. Leo aliyekuwa analalia dust coat, leo aliyekuwa anakula miwa Shibale, leo Roho wa Baba, leo Nimelalia dust coat Shibale. Yaani tuko na betri ya kuangalia TV. Betri lazima ichaji. Unakumbuka hapo nyuma betri, kuna kipindi fulani mkiangalia TV na zile za black and white, unakumbuka? Ni betri endi aerial ni ya mlingoti, unatoka nje hapo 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 lisaa lizima mnatafuta nini? Frequency, network, hapo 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 hapo. Anazungusha tu aerial inazungushwa isiki. Alafu inachajiwa na 25 bob. Shilingi 25 inanishinda mimi kupeana mama yangu achaji. Ikafika kipindi mimi nazuia kuangalia TV, siwezi angalia maana nimekuwa mzigo kwa familia. Kazi yangu tu ni kwenda mikesha, kazi yangu kwenda kufanya door to door. Nazuiwa nisiangalie TV kwetu, si kwa jirani, kwetu. Mimi sijashuka kutoka mbinguni, kwetu nazuiwa nisiangalie TV kwetu. Inachajiwa na 25 bob, 30 bob, unashindwa kutoa. Sasa inabidi waseme hapana, huwezi kaa hivi, huwezi leta hata shilingi 30. Nakumbuka kwamba nalima vibarua, navunia watu mashamba, napewa mahindi mabichi naleta. Alafu kumbuka ya kwamba tayari kwenye umri mdogo huo niko nao, huduma imeanza, haya yote yanatendeka, tayari mimi ni mhubiri, tayari ni mwinjilisti, natumwa door to door. 2002 tunafungua kanisa Busia na Mboboto. 2004 niko Eldoret tunafungua kanisa tairi mbili hapo, tairi mbili hapo. Naishi Kipkaren Eldoret 2004. 2003 niko na Msasi mpakani mwa Bungoma na Mumias, nimepanda kanisa hapo. Niko Busia Matayos Igero, nimepanda kanisa hapo. Na Mungu amefua mtu. Amekunywa sumu Diazonol, amekunywa Diazonol Saturday, amelala mpaka Sunday. Diazonol chupa nzima. Jamaa anaishi Uganda. Amekuja nyumbani, watu wanamcheka hajaoa, kumbe kijana wa watu alifungwa, hana nguvu za kiume, wa familia hawajui. Kwa hivyo hana nguvu za kiume, hawezi ongea, na ni first born kwao. Second born ameoa, third born pia ameolewa. Jamaa akanywa sumu kwa sababu hawajui taabu yake. Na Uganda ako na boti 6 za kuvua samaki na omena. Analeta makaa pande hii Kenya. Lakini yote ameacha, ameamua kujiua. Akanywa Diazonol. Mjomba wake ndiye alikuwa amenihost kwenda kufungua kanisa la Matayos hapo Igero. Akapigiwa simu, mtoto wa dadako alikunywa sumu, hayuko hai. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepewa ripoti mbaya. Jumapili saa 9 tumemaliza ibada, ndiye anapigiwa simu, njoo umuone kabla azikwe. Tukaenda na baiskeli, sina gari. Mungu akamwamsha Tabu, Mungu akamfufua Tabu, anaishi mpaka leo. Alipofufuka Tabu ndipo akafungua moyo akasema kilichofanya akanywa sumu kwa sababu wanamwambia amelalia akili, hana akili, hajaoa, mdogo wake ameoa, yeye hajaoa. Usidharau mtu juu kile anapitia. Jamaa akanywa sumu, Tabu akanywa sumu. Maana wanasema haoi, wadogo zake wameoa na wameolewa, na akayo Diazonol. Nilipofika pale Bwana akaniambia imbo nyimbo 3. Kwa ufupi nikaimba nyimbo 3. Akaniambia weka mkono kwa tumbo, nikaweka mkono kwa tumbo. Akaniambia cha kwanza ataendesha, baada ya kuendesha muitishie maziwa. Tabu aliendesha. Kila mtu aliyeingia kwa ile nyumba isimba yake, tuliotoka Western tunajua isimba ni nini. Kila mtu aliyeingia pale ndani alienda kuhara. Hakuna mwenye hakuhara. Harufu iliyokuwa pale ndani ya Diazonol alienda kuendesha. Alipoendesha nikaitisha maziwa, nikawa shikeni mapua, mwaga kidogo kidogo inaingia, wa kidogo kidogo. Hawakuamini kumaliza midomo miwili mitatu, Tabu akatapika. Baada ya akatapika, akatapika. Baada ya kutapika, Tabu mwenye amekunywa Diazonol jana Saturday, hapo Mundika, noti ni Mundika, yeah, si Korinda, Mundika. Ukitoka Matayos kuna Mundika, alafu ndio Korinda Junction ya kwenda Mumias na kwenda Busia town na kwenda Kisumu. Sasa Mundika hapo ndio kwa kineo jamaa. Kama uamini, nenda Mundika uliza, utaambiwa kuna jamaa alikunywa sumu akalala nayo. Tabu akaita kazini yake anaitwa Achieno. Walishangaa, anaita kwa sauti ya umbali, Achieno, Achieno, midomo mitatu. Watu walianza kupiga nduru kwa boma. Alikunywa diasinoli jana. Huyu Mungu atakufufua leo. Natangaza aibu yako itaondoka leo. Aliyetenda atatenda kwako. Sema haleluya. Ninapomleta Dennis mtumishi wa Mungu, wakati anapoenda kuimba neno hilo na nyimbo zile ataimba, nguvu za Mungu zitembee na watu wapone katika jina la Bwana. Piga makofi ninapomleta kwa madhabahu. Karibu sana Dennis Khaemba katika jina la Bwana. Saa 6:05 ninamleta kwa madhabahu.